You! Yes, you! I have issues and challenges of a slum life, but I'm still proud to be a slum girl.
Hope Wambui ni mmoja wa wasichana werevu mno mtaani Kibera mjini Nairobi, na haoni haya kuzungumzia mambo makuu yanayowazonga walio karibu naye.
Na feelingi poa nikisemea watu juu napenda na hata pia niko na poems kadhaa kama kuna cancer, kuna slum girl, kuna FGM, boy child, teen pregnancy, mbegu and other more.
Kibera ni mtaa maskini na familia nyingi zinapitia kipindi kigumu hata kupata chakula, usiseme bidhaa za usafi wa mwili kwa wanawake.
Unaambia mama hivi, "Mum, nimeanza niko na shida fulani, unaweza nisaidia kitu fulani kama sanitary towels hivi." Mamako anasema tu sawa, ama saa zingine anapea sasa unavyo unaweza jisaidia, ni kutumia tu, ni kitu uko nayo tu.
Asilimia 65 ya wanawake wa Kenya hawana uwezo wa kununua pedi. Si jambo geni Kibera kwa baadhi ya wasichana kugeukia njia nyingine ili maisha yao ya kawaida yaendelee.
Ni uchungu sana mtoto msichana kukosa kwenda shule sababu ya jambo kama hilo. Unaelewa? Utapata kuna mwingine alishikwa na ile ujauzito, kisa na maana aliyeitwa akaambiwa nitakusaidia kupata, kwa hivyo wewe na mimi nipe haki yangu. Hana mbele wala nyuma, sababu yule mzazi bado hali yake ya maisha iko chini. Inakuwa ni kero, inakuwa ni kilio, sababu mtoto haezi kulea mtoto. Unaelewa? Umeenda ndio hiyo yenye unasikia ni kama anapeana mwili wake ili aweze kupata zile vitu.
Alipotambua changamoto zinazopitiwa na wasichana wengi kama yeye, Hope alikuwa na wazo la kusaidia.
Mi nikajitolea kuwapea free pad juu yes, boys wako in danger but girls ndo wako in danger most.
Pamoja na mamake wanapeana pedi bila malipo kwa wale wanaozihitaji. Mpango huu unaoitwa Hope Beyond Hope unafadhiliwa na mchango kutoka kwa wahisani na fedha zinazotokana na biashara ya kuuza shanga ya Hope. Wanatoa mafunzo ya hedhi kwa wasichana pia na wanawafunza mbinu za kuweza kujikimu kifedha. Mbali na yanayowasibu wasichana Kibera, Hope pia ana malengo.
In future nataka kuwa daktari, so nikiwa daktari naweza, hata nikiwa mkubwa naweza nikipata patients wa cancer survivors na wapea hope na hata pia na watibu. Hizi ni za boys.
Anaweza kuwa ni mdogo bado, ila mamake ana ndoto kubwa kwa ajili ya mwanawe na atamuunga mkono hadi azifikie ndoto zake.
Nataka kuona akienda mataifa mengine akipasa sauti yenye watu watamsikiza, si ati watamsikiza sababu ametoka Kenya, but watamsikiza sababu wataona ile need ya kumsikiza ambayo ina change.
Juhudi za Hope Wambui huenda zikawa si suluhisho la moja kwa moja kwa matatizo ya Kibera, ila msichana huyu mdogo analeta matumaini kwa jamii yake.